Mimi ninaitwa Ufaulu Project. Wacha leo nikuambie kitu kuhusu ndoto. Imekuwa ni ndoto yangu kwa muda mrefu kukutanisha wanafunzi zaidi ya 1,000. Naam, leo imetimia.
Na katika deni kubwa ambalo mwanadamu utadaiwa, umefanikiwa na umeshindwa kuwasaidia wengine wafanikiwe.
Haikuwa safari rahisi sana kutembea shule zaidi ya 70 nchini. Ndoto yetu ilikuwa siku moja vijana hawa wa Kitanzania waweze kufikiri nje ya box.
Brother, una deni duniani na mbinguni. Mimi kipindi nimemaliza.
Kwa hiyo kama umefika mahali na ukasema kwamba unataka kuwa union dropout, hakikisha plan A yako ndio plan B yako.
Ndoto hii hatukulala tukaiota. Ndoto hii tumekuwa tukiiwaza, tukifikiria na imetunyima usingizi nyakati nyingi sana.
Yaani plan A ikifeli, ile plan B yako ni plan B.
Hatimaye leo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 tumefanikiwa kukutanisha wanafunzi zaidi ya 1,000 katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA.
Itanisaidia kufungua milango nje, au elimu hii ninayoisoma inahitaji kitu kingine. Ndio tunazungumza mambo ya nje ya box. Panapokuwa na uongozi mzuri ndipo panaweza kuwa na mafanikio makubwa.
What a blessing! Haikuwa kazi rahisi kukutanisha watu kutoka kada mbalimbali, walioko katika siasa, uongozi, tasnia ya habari, walioko katika taaluma,
Panapokuwa na uongozi usiokuwa mzuri, hatuwezi kupata mafanikio.
Unaona? Kwa hiyo kama umefika mahali na ukasema kwamba unataka kuwa union dropout, hakikisha plan A yako ndio plan B yako.
biashara pamoja na tasnia ya sanaa na burudani. Hii ni sehemu ya ndoto tumeitimiza. Tunakula kiapo cha kutengeneza mengi mazuri zaidi.
Yaani
Tunakula kiapo cha kufikia wanafunzi wengi zaidi. Asante kwa wewe ulishiriki Nje ya Box Youth Talk tarehe 4 mwezi wa 5 2024. You are such a very blessed person. May God bless you.